What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes. And good people, I am here in Kamukuywa. We are still here. This is one of the sites that has been a blessing to us. We thank our client for giving us this noble opportunity. Today I'm here to just update you on what we are doing and also at least give people the tour of this house. The other day when we were starting the walling, I saw people asking, so tupatie tour ya hiyo nyumba. Today we have that opportunity and I will be giving you that tour. But before that, let me just show you what we are currently doing. We are doing here perimeter wall. This home has been a blessing to us, and we are also learning as youth. We are learning that, hey, building at home is something beautiful. You don't need to build a big house. Unaona client wetu yeye hapa amejenga tu kanyumba kadogo kazuri. Kadogo kazuri. And I know she is happy today. We are lucky also she's around. She just passed by na tukakuja tumepatana site. My team has been here. We are doing this perimeter wall. Maybe let me just show you what we are doing. Tunaendelea kufanya hapa perimeter wall. As you can see, tumefit gate, tumechoma gate and we have fitted. And this place is just interesting. Mimi huwa naambia watu ukijenga nyumbani unafurahia kwa sababu unaona client hata alikuwa amekuja kuona mtoto shule kidogo na akasema hapana nipitie. This is our gate as you can see. In the coming months, this place will have really changed. But our client is creating a place where watoto wake watafurahia sana, watoto wake watafurahia sana. Unaona sasa akishaweka hii perimeter venye tunaendelea kuweka, hatujafanikiwa kuweka yote, tunaweka tu hivi a half like you can see. Ndio hiyo bado inaendelea, inakuja hivi, tuiweke ikienda iende mpaka huko, ukiangalia huko utaiona. But that is just a by the way. The main reason why I'm doing this video is because this amazing house. Most people always ask me, hii nyumba ya Kamukuywa unatuambianga tu na utupatie house tour, kwa nini unafanya hivyo? So today I'm here to at least give you a house tour. I walk with you through, niwaonyeshe tu and also remind you that this is something that you can also do. Hii ni kitu unaweza fanya. You see now our client has started this journey of building this perimeter wall, si ndio? Ameijenga kufikia pale, aende tena tafute pesa kidogo akuje tusongeshe. Building a home is not a one time thing. You can do it pole pole mpaka uachieve dream yako. You look at our house, this is one of the outstanding houses that we have on our channel. This has been a blessing to us, and I was telling our client that your house opened more doors for us because you gave us opportunity to do it. And since we did a good work also, you must also at least, you, our viewers, must also realize that kama tungekuwa tulifanya kazi mbaya, client akawa, because we were here when we were starting the house. Tukishamaliza, that is when she came in. So unaweza imagine alikuwa mbali tukijenga nyumba yake, tungeharibu na tusijenge venye anataka. Sisi tungekuwa hapa sahi kweli. But you can see my team is here led by Jack. They are currently doing the perimeter wall and it's coming out well. I know from here we are going to Ruai. We have a perimeter wall that we'll be doing there also. We have another perimeter wall. This place, this home is always a blessing to us. Unaona tumeanza hii perimeter wall, ingine tunafanya Kakamega saa hii, another one is coming up in Kiminini. Tukimaliza plaster tunaanza perimeter wall. So it's a blessing to us, si ndio? So I want to give you a tour of this amazing 3-bedroom house. A house that we said it costed our client 4.5 million to where it is. I want to give you a tour. As I give you this tour, I'm giving you opportunity to see what we can do. This is what we did. It is amazing na sijua venye naweza describe. Sijui niende kwa tour direct ama ni rotate nyumba mupate kuiona mbele na nyuma, but you have seen it. Na I always walk around. Leo tuingie ndani tupate hiyo house tour vizuri, watu waone. You see what 4.5 million can give you. It is a nice journey and najua mkiona moshi pale ni chakula, lazima we are Luhyas and our client is around. Lazima tupatie kakitu tukule. Ni yeye Anatutengenezea chakula pale. So come with me, wacha nipite tu ndani niwaonyeshe ile ninaendelea. The team is here, as you can see, wanaendelea na kazi hapo vizuri. But for you, come with me, let's go in. This is the front part of the house, but let me go around the house so that watu wanaona, tutengeneze tu mbele peke yake. So client amejenga perimeter wall mpaka hapa, aenda atafute pesa. Sisi na sisi tunangoja tu atafute pesa, akishapata akuje tena tuendelee kuextend. Meanwhile wameamua wataisongesha na huko venye mnaona huku imeendelea. Maybe nikuje huku, I know she's around, so I'm also keen. So this is our house. This is the back side of the house. You look at that walls. Hii ukuta tulieka nini? Nilikuwa naambia watu the other day that ukishafanya keying, unakuja unapaka kitu inaitwa transil, and that's why our stones are shining up to today. I will say 6 months later after doing this house, our walls are still shining, as you can see. Na ziko amazing, eh? Ziko very amazing. We did a good job here. And also, let me also say, you can see the strips, you are seeing the moldings. This was done separately. Also, I know I need to tell people that because kuna mtu ataniambia mimi nataka kama ile ya Kamukuywa, but maybe you don't know the cost that comes with it. Hizi moldings zinafanywanga kando na plastering, but our client wanted the best, so we did it. So come with me, let me give you the tour of this place, of this house. This is our front face, and then we come in, we have our amazing house here. As you can see, wacha tu niwashe. This is our veranda. This is our veranda, as you can see. Very amazing gypsum tuliifanya vizuri, ukiangalia vizuri. So our veranda is amazing, tulieka kioo. And I understand kuna mtu atasema kwa nini mlieka kioo? Na on this side mvua inatokea pande hii sana. Sasa usipoweka kioo, maji inaweza patikana iko hapa kwa wingi. That's why tuliweka kioo. And it is also a client's choice. Wewe ukiwa unafanya yako, hatuwezi kulazimisha uweke kioo. Sawa sawa. But that is it, as you can see. Our veranda is just amazing. Ukiwa na kitu yako unaweza weka hapa na mambo ikuwe sawa sawa. And then we come here, we have our sitting room. This is our amazing sitting room. This is our amazing sitting room. Wacha niwashie. Najua hiyo ni na bling, so that's why I'll be switching it off, but you can see that's our gypsum. Stima ilishaingia hapa, so mambo iko sawa. So let me come with you. Let me start by giving you the sitting room. This is our sitting room, as you can see. Ndio hiyo hapo vizuri. Ndio hiyo hapo. So this is our sitting room. Look, sitting room yetu, we have a client mwenyewe anasema she has not furnished her house, but mimi na wewe tunaweza ona the house iko furnished, hata kama si sana, but you see going to this step is not a child's play. Sawa sawa. Pata umenunua hizi viti, umeweka curtains. Unajua pia kujenga nyumba si tu ile cost tunasema, ukifika kwa curtains pia zinakula pesa. And I like the choice of our client. Look at the TV stand. We have an amazing television there. So you can see we did all this work. Hii kazi mnaona hapa yote tuliifanya. And let me once again, let me just switch on the lights. Hiyo ina bling bling ni mtaniruhusu tu, but to show you what we did. On video ina bling, but in real life why bling? People need to understand snake light ina bling on video, but in real life why bling? Sawa sawa. But look at that finishing, the finishing that we did here with my team. Ilikuwa amazing. Look at that sitting room. Hata mimi naitamani, nasema tu jamani, nikipata opportunity kuwe na nyumba kama hii. And then we have our dining here. I'm told it's on the way, it's coming. Tutakuwa tunaweka hapa dining table itakuwa inakuja anytime. Itakuwa inaingia hapa, but look. Sitaki niende mbio. Sometimes huwa napeleka nini Watu wananiambia hii kamera yako unadunga tu hapa, unadunga pale, unadunga pale, but this is it. Wacha niashe hapa pia. Hii pia iko na snake light hapa. And we did a great job. Pia mtuambie tu nini, congratulations kama bado tuko hapa. Hiyo snake light hapa ndio naangalia. Let me see. I want to show you, I think. So you look at that. Naenda polepole, nimerudi ndio niende polepole, mtu asiseme unaonyeshana haraka. Acha niashe hizi mataa za hapa. Hizo zina bling bling, but sasa tuvumilie. Kwa macho tuvumilie tu kidogo so that we see everything. Look at that house. Tiles ziliwekwa sambamba, as you can see. Very amazing. We have a window here. We have another window here. That's our television. Sijui kwa nini I feel uncomfortable kuexpose watu wenye ndugu zangu wale, natafuta tu venye nazima nini, nazima hii, yes, nazima hiyo snake light because I feel I'm exposing my brothers wenye wako na ice issues kwa hizo bling bling, which is not a good thing, and yet they are all my supporters. So you look at that house. I know someone will be asking about the measurement. This is 18 by 18 that we always say. We built this house from foundation to where it is today. So you can follow even the videos that were doing this house to get to understand the size of rooms. And then we have this dining. I was saying that if you have many visitors, some can just come here na wafanye nini, wa mcoordinate mkiwa vizuri. That is what I used to say when we were doing this house, and you can see it still works out because hiyo 18 by 18, unaona this is just 5 seater, this is 7 seater you are seeing here. Maybe kiti ingine inaweza tu ongezwa hapa moja, you see, itakuwa imemaliza. So that is our sitting room and dining. Very amazing. Kazi ilifanyika vizuri. Look at those tiles, the way we did. Most houses that we are currently doing, clients huwa wanataka wafanye plain. Huyu yeye alikuwa ametupea nini, akatuambia nataka nyumba yangu ikuwe mzuri. So we used even to come up with some flowers at least. Floor isikuwe tu pia boring. We are breaking monotony, and that is why we are saying that you can be like our client here. You can build a place to call home so that in December holidays, our client here ni mtu wa Mombasa, atapeleka watoto wake Mombasa aje na wanaishi huko. So wanakuja ushago kidogo, wanajionea hii mambo mzuri yenye iko huku na maisha inaendelea sawa sawa. So this is our corridor also, you can see. Iko na gypsum yake hapo tulieka vizuri sambamba, and then we come on this side, tuingie huku. So tuingie huku. There we go. Look, this is our kitchen. Nimesikia hissing sound, so I thought maybe wameacha gas, but that's not the case. But this is our kitchen also. Iko na mataa zake hapa, as you can see. Ndio hiyo hapo imeingia vizuri, cabinets ziliingia vizuri. Our young man did it well. Ukiona our client huyu alijikaza akafunga, huwa tunasema unafunga hewa kwa sababu ndio ufikishe hapa nyumba, it's always not a child's play. Sawa sawa. And then we have our rear porch here. You will realize that this door tulipaka kama ingine iko huku kwa master, but look at that kitchen. We did it just a simple kitchen, a nice one. And I know someone is asking about costing. So the cost of this house up to where it is today, it costed our client a total of 4.5 million. However, when you start buying those curtains, that price change. But I always say this, wewe unataka kuweka viti kwa nyumba na hauna nyumba yenyewe. So jenga nyumba alafu ndio uanze kuweka. Even our client is worried, oh, nyumba yangu haina viti, but we are saying some of us hata tu tukipata hii ati sasa nyumba ebu, I want you before, by the way, before I continue, close your eyes. Think that this is your house. Open your eyes. Write a comment that now you are sitting here. Sasa hapa mimi unaona saa hii mimi nimekaa hapa hivi. Look at that television, very nice. Now, think that now this is your house. How do you feel? It is just a blessing on its own.
And it's a prayer of each and every one of us to own a place to call home. Wengine, and let me also advise someone somewhere. You see your friend who always tell you that usijenge nyumbani. He or she is the same friend mwenye mambo ikitokea kwenu hapo kazini na wachukue bus ama van wakuje nyumbani wapate hauna nyumba. They are the same friends who will be wondering if you are mentally okay. Ati unapata pesa, uko na mshahara 200, 200,000, na ukikuja nyumbani haujafanikiwa kujenga. You can just build a small house like this, 4.5M home. Unakuwa na place unakaa hivi una relax. Hata mambo kama na pia realities zingine tutakange kusema ni imagine COVID, na nimekaa nimeanza story. You know, I can talk to you mpaka kesho. You can imagine COVID imetokea venye ilitokea. We are not praying or we are not saying that itatokea, but huwa tunasema in case itokee, In case itokee, what do you think? Si ndio? Ukiwa na place yako nyumbani kama hapa unakuja. Let's go to the master bedroom tuone tu. This is our door. I want you to see this door because this is our door. This is the door we did. Kuna mtu huwa ananiuliza naweza weka mlango ya mabati. We did. Tulichomelea mlango yetu hapa vizuri and we installed it. Sawa sawa. There we come. This is our master bedroom. Look at that master bedroom. It's always big when we are still doing, but you can see we have enough space. Tuko na our amazing wardrobe there. Look, wardrobe ndio hiyo iko hapo vizuri. And then we have a window there. Okay, you can see the two windows to give us natural light. Ni venye nje kuna ni kama kuna jua. And then we have a common washroom here. Sawa sawa. Ndio hiyo iko hapo. I mean the master washroom. So siwaonyeshi hiyo. But you can see that is our master bedroom. Very amazing. The curtains are amazing and everything. Ukiangalia hapa kila kitu iliingia vizuri. Look at that wardrobe. Very amazing. Tulifanya venye inafaa. Sawa sawa. Haya, in bedrooms I'll not stay there a lot because now you see mimi nawapatia tu kwa sababu nataka kuna mtu ataniuliza na hujatuonyesha bedroom. We come here, we have a children's bedroom. It's here also. Client amejaribu. Wewe unafikiria hii vitu mnaona hapa ni mchezo? Hata mimi ilinilemea. Sawa sawa. So that is our bedroom one, and then we have our bedroom two here. Here it is. Our client can host guests comfortably. Tulibaki na hizi nitakuwa tunatengeneza wardrobe when time comes. Good people, that is what is here in a beautiful county of Bungoma, Kamukuywa, a place called Kamukuywa. This house has been rocking the internet, and people have been using it to mark our work. And here we are. The reason why Isaac is here today, it's because I did a good work. Number two, I helped our client to build her house while she's away. And when she came, whatever she was seeing on video is exactly what she got. Because we are also experiencing a place where I was talking to another client the other day, and alikuwa ananiambia yeye aliambiwa matofali imenunuliwa elfu, ako na matofali 7,000. Sasa amekuja anaangalia anapata hata matofali hakuna 2,000. Lakini unajua ulitumiwa picha ukaonyeshwa, ndio hata wanakupigianga picha kama hizo vitu zinashukishwa kwa gari. We are saying if you fear trusting people, trust us for once to do your job and we will do it perfectly. Sawa sawa. Sisi tunafanya kazi yako vizuri tukijua ni hiyo kazi itatusaidia kupata kazi ingine. Sawa sawa. Sijui kama mnapata hiyo point. For example, you have seen the most houses that we are doing around the country today. You look at it, inakuanga hii format. Kwa sababu people saw this house when we were building to where it is today, and they said, let's try and trust this man atufanyie kazi yetu. So the houses that we always see, it is because we did a good job here.
And that is why we are here today. So you can also trust us by giving us your opportunity to work on your project. My number is 0790 93 28 78. 07 90 93 28 78. Sawa sawa. Sasa sisi tuko tu hapa Kamukuywa, watu wangu, tumerelax. My people are here working. This is my brother, by the way. Unajua sionyeshanange hawa. Huyu ni brother yangu. Kuja usalimia watu bwana. Huyu ndiye anafuata mimi. Salimia watu. Wanakuona tayari, salimia.
Yes, mimi ndio brother yake, mimi ndio David na Maindunde
Unaitwa nani? David na Maindunde.
Junior. Tumetembea Kamukuywa.
Wametembea Kamukuywa. Ndugu yangu, sometimes we also need to tell you some of these things so that msifikiria Isaac ni lone ranger. Hapana, I have brothers. Huyo sasa ndiye anafuata mimi, alafu kuna ule mdogo, yeye bado anakimbia na maisha kidogo, ako hapa pale. He is typically my son, being a firstborn. So good people, that is the life we are in. This is the life that we will also encounter next year. Suppose you start building your house this year. We started this year last month, last year in April. By mwezi wa 11 tulikuwa tunamalizana nayo. Sawa sawa. Kujenga wakati mwingine ni pole pole. Like our client here. Sasa unaona, hata najua kuna mtu atafikiria ni mchezo. Buying this, ukienda tu kununua hizi viti, I guess zinaweza fika 100K or 80K. Alafu ona televisheni, na televisheni ni ya LG ama Samsung. Hizo achana, ukinunua vitrani ama sijui Skyplast, wewe tanks zinaitwa Skyplast, tena unanunua TV ya Skyplast unaona ni kubwa hivi. Hii ni LG. Ndaulize bei. So also furnishing your house ni pole pole. We are saying that we can always build our house pole pole, na still pia furnishing tuifanye pole pole, step by step. Hakuna haraka. Wewe uko na wapi unataka kwenda? Ukipata nini? Ukipata pesa kidogo unanunua mawe, ukipata kidogo nunua mchanga, ukipata kidogo nunua nini, mpaka ikifika. Huwa tunasema haba kwa haba hujaza kibaba. Sawa sawa. So we are here. We are also encouraging our client that we are praying for you, because you gave us opportunity that no one else had given us, building your house from foundation to completion, and still you have given us doing the perimeter wall. You have really given us, and you have not just given Isaac an opportunity. You have given many youth who are working around the country, courtesy of your good heart. Wewe ni mtu mmoja, haukusikia relatives, haukusikia neighbors, kwa sababu kuna wale tunaanza kazi anasikia anko yake ama dada yake anakuja anaangalia anasema, ah, huyu fundi huyu, na una hivyo ndio unasikia ulikuwa ufanye kazi lakini naambiwa hii kazi tutaendelea na mambo inaenda hivyo. But you gave us opportunity that no one gave us, and we are saying thank you from the bottom of my heart. Mimi nasema asante sana. And to my viewers, you are the people who are supporting us. We are also saying thank you for giving us that noble support. Si rahisi mtu akupatia opportunity ya nini, ya kukua na kuona kila siku. And I see we are many, we have Maggie, we have Mary. Tuko watu wengi wenye wanatutazama kila siku kuhakikisha tu kazi yetu inaendelea vizuri. Mimi nawaambieni asanteni sana. Mungu awabariki everyone watching. I have a client ule wa Webuye, one of my best friend. Kila kitu huenda asiniambie, lakini huwa unaongea tu unasikia, ah, niliona umekuwa wapi, nimeona umekuwa wapi, na najua hey, huyu anafuatilia. Mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Please trust in God, give him opportunity, let him do what he can do with your life, and at the end of the day utafurahia. Sawa sawa.
Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.